Usalama uliimarishwa kwenye uwanja wa kitaifa wa Nyayo kabla ya kuandaliwa kwa ibada ya wafu kwa heshima ya Rais mstaafu hayati Mwai Kibaki. Wananchi waliwasili katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo kuanzia saa 12 asubuhi, tayari ibada ya mazishi ya marehemu Rais Emilio Mwai Kibaki. Hii hapa taarifa hii. Usalama mkali uliimarishwa siku ya Ijumaa katika barabara ya Uhuru Highway kuelekea uwanja wa Nyayo jijini Nairobi. Barabara ya Kenyatta Avenue na Procession Way zilikuwa zimefungwa ili kuwezesha msafara kutoka chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee hadi Ikulu na baadaye kuelekea uwanja wa Nyayo. Wakenya walivumilia kibaridi kikali na kuwasili katika uwanja wa Nyayo kutoa heshima zao za mwisho kwa rais mstaafu hayati Mwai Kibaki. Msafara wa mazishi uliwasili katika uwanja wa Nyayo mwendo wa saa 4:30 asubuhi. Jeneza lililokuwa na mwili wa hayati lilikuwa limefungwa kwa bendera ya Kenya chini ya ulinzi mkali wa kikosi cha wanajeshi wa KDF kikiwa kimesindikisha jeneza hilo. Baadhi wa Wakenya walionekana wakimpa kiongozi huyo wa zamani wa nchi ishara ya heshima. Kulikuwa na ulinzi mkali katika malango ya Nyayo kabla kuruhusiwa kuingia uwanjani, ila hawakuruhusiwa kuingia ukumbini wakiwa na vyakula au vinywaji vya chupa. Walinda usalama walionekana kumzuia jamaa mmoja aliyekuwa nyuma ya kinara wa ODM Raila Odinga na mama Ida Odinga kuingia uwanjani, huku mvutano ukionekana baina ya jamaa huyo na walinzi kwenye lango hilo muda mchache kabla msafara wa maiti kuwasili. Ulinzi mkali bado ulikuwa umeimarishwa wakati wa misa ya hayati Mwai Kibaki ambaye iliongozwa na kanisa Katoliki na wanajeshi. Mwendo wa saa 9 mchana, itifaki ya mwili wake Kibaki kurejeshwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee ulianza chini ya ulinzi mkali. Mazishi yake hayati Mwai Kibaki yatafanyika katika uwanja wa Othaya, kaunti ya Nyeri siku ya Jumamosi.